Sasa nianzie na ngoma ya Jay Melody inaitwa Upweke. Siku jana Jay Melody ameachia ngoma. Jay Melody ameachia ngoma inaitwa Upweke ambayo ni official video, ni video moja kwa moja ambayo inaitwa Upweke. Na kiukweli nizungumze hiki kutoka moyoni. Kuna muda watu walikuwa wanamuandama sana Jay, kwamba wengine walikuwa wanaenda mbali wa kusema kwamba Jay Melody nyota yake si watu wamechukua nyota yake, yani watu wanahusisha talent yake na masuala ya kishirikina na vitu kama hivyo. Lakini finally mimi niseme, mimi kiukweli mimi namuona Jay Melody ni yule yule ambaye labda niseme tu amepunguza vitu vingi sana. Unajua ukija kwenye tafasiri ya watu kulalamika Jay Melody kupotea labda kimziki, si watu kuchukua nyota, si kufanya nini, tuzungumze ukweli ni kwamba project ambao watu wengi wanahisi ilimpoteza Jay Melody, ambao wanahisi ndio wanaeleta zile imani kwamba nyota yake ilichukuliwa. Mwijaku anasemaga nyota yake ilichukuliwa na Mwambino, si ndio? Anituma ambazo ni za uongo kwangu mimi. Project ambao walifanya ilikuwa ni Mapozi. Umeelewa? Jay Melody alishiriki kwenye project ya wasanii wakubwa sana, Mr Blue na Diamond. We all know Diamond akifanya project na msanii, Diamond huwa anafanya project kwa standard na level ya juu sana, mpaka kwenye video na kila kitu. Video sehemu ambazo zinakuja kuonyesha wasanii wamedrop wanapofanya kazi na Diamond, hasa kwenye quality ya video, uwekezaji kwenye video, pili kwenye promotion. Baba Levo huwa anatumiaga kauli moja, anasema Diamond anakupeleka kwenye kina kirefu. Maana yake ni nini? Diamond anawekeza hela ndefu kwenye project yake, aidha ni wimbo. Akija kukuacha peke yako, hutaweza kuwekeza kwenye standard ambayo yeye alikuwa anaiwekeza. Hivyo watu watakuona kama umeshuka. Mimi naamini kabisa kitu ambacho kilimuondoa Jay Melody kwenye midomo ya watu ni ule uwekezaji ambao ulifanywa kwenye ngoma ya Mapozi, ambao Diamond aliwekeza kwa hali ya juu, kitu ambacho kwa Jay amekuja kufanya mziki wake wa kawaida na tayari mashabiki walishamrate sehemu kubwa sana. Hapo ndio sehemu ambao Baba Levo wanasema Diamond anakupeleka kwenye kina kirefu, ukitaka kutoka hutaweza. Umeelewa? Hiyo ni maoni yangu mimi, ni mtazamo wangu. Siwezi kuamini eti Jay mtu achukue nyota. Kwani hiyo Mwambino amefanya kazi na wasanii wangapi na wanaendelea kufanya vizuri? Kwa nini asichukue nyota za wao, achukue nyota ya huyu? Ni kitu ambacho sicho nao. Ukiangalia kwa mfano ngoma kama Upweke, ni amerudi kwenye ubora wake. Yaani yule Jay ambao tunamfahamu, unamsikiliza kwenye Upweke.